Wetu Kefa Were, sitting MCA wetu Kefa Were, former MCA, Mheshimiwa Mlipuko, Libukana likosi, efamily efisisye nende bandu bosi ba Kambi Ndege Marinda. Mulembe. Mama, mulembe te. Mulembe mia. Ese kamasina bananga bali Alan Wekesa Nandasaba, nama sirekeresia liabo. Mimi ni mwakilishi wa kijana wenu ambaye anataka kiti ya useneta, anaitwa Nabii Elijah Ondenga, anatoka pale Bikeke. Mama amekuwa hapa, amelia shida zake. Mama kama huyu nimeona uchungu sana, ati anaenda kufanyia mtu kibarua, anaenda kwa shamba kulimia watu na kupalilia watu. Mama, umebaki mjane, ndugu zangu, umebaki yatima. Mheshimiwa amezushwa kutoka mbinguni, anaitwa Elijah. Wakati wana Israeli walikuwa wanaumia, Mungu akaambia Nabii Elijah, "Teremsha moto duniani ikuje kukomboa wana Israeli." Hivyo ndio ameteremsha Nabii Elijah, amekuja kutukomboa. Mheshimiwa Kefa amepewa mzigo ya watoto tano kusomesha mahali hapa. Mimi kupitia ofisi ya senator, ndio tutasomesha hapa mtoto mmoja, mnipatie, tutamsomesha, tutampatia scholarship mpaka university. Mheshimiwa Senator hayuko hapa Kenya, ako pale Uingereza, anafanya kazi kule, lakini kupitia ofisi yake, mimi ndio niko hapa ground nitasaidia. Alafu mama, ni mali ni Mheshimiwa Kefa. Umebaki sasa mjane. Sisi kwa ofisi ya Mheshimiwa Ondenga, tuko tunapatia mama wajane kondoo. Hii mwezi tumepatia mama pale Kapsitwet, mama Mturkana alikuwa mjane, tulimpatia kondoo. Mwezi wa kufuata hii ilikuwa tupatiane pale Keiyo, lakini kwa sababu nimekuja mahali hapa leo, mama, leo tarehe 16, tarehe 16 mwezi, kesho itakuwa siku ya Jumapili, nakuahidi nakuletea kondoo mzuri hapa. Na hiyo siku, kwa sababu Mheshimiwa Mungu amehubiri vizuri, natoka na hapa tuelekee kwa kanisa ya PAG na nitashiriki na wana PAG. Sasa nataka mkulima yoyote ama mchuruzi yoyote hapa, nataka mama, niko naacha namba ya simu, uongee, utafute kondoo yenye utatamani ikupendeze mwenyewe. Nakuja hiyo siku tarehe 16, nilipie kondoo alafu akukabidhi. Ni hayo tu, Mungu wa amani awabariki. Mimi nabaki tu na pole zangu za shilingi 500 hapa, niko napatia mama mjane. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Si ameongea vizuri? Amwesi.